Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kwa hiyo kinachofuata sasa ni marekebisho ya katiba yetu ambayo nimtake katibu wa organization aende atuwasilishie, alafu wajumbe wa mkutano mkuu, hii ni kazi yenu ya kufanya marekebisho ya katiba. Kwa hiyo tutajadili kifungu kama kinakubaliwa au kuna mapendekezo mengine. Katibu wa organization, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, naomba kuwasilisha kwenu mapendekezo ya marekebisho ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo la Disemba mwaka 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, utangulizi. Katika kikao chake cha kawaida kilichofanyika jijini Dodoma, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pamoja na mambo mengine ilipokea na kujadili mapendekezo ya kufanya marekebisho ya katiba katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kubadili muundo wa shina. Mapendekezo yanalenga kubadili muundo wa shina uliopo hivi sasa wa uongozi wa shina wa idadi ya wanachama tu, na badala yake uongozi wa shina uzingatie wanachama pamoja na eneo maalum la makazi ya wanachama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara inayopendekezwa itasomeka kama ifuatavyo, kwamba shina litaundwa na wanachama wanaotoka kwenye eneo moja, nyumba zilizopo kwenye eneo moja zisizopungua 10 na zisizozidi 20, zenye wanachama wasiopungua 50 na wasiozidi 80 kwa maeneo ya mjini na wasiopungua 30 na wasiozidi 80 kwa maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili linapendekeza kufanya marekebisho kwenye ibara ya 9 ya katiba CCM kwa kuondoa masharti ya kujaza fomu kwa mtu anayetaka kuwa mwanachama kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili chama chetu kiendelee kuendana na mabadiliko ya kiulimwengu. Hivyo pendekezo hili linasomeka kama ifuatavyo, kwamba mtu anayetaka kuwa mwanachama CCM atawasilisha maombi yake kwa katibu wa tawi analoishi. Yale masharti ya kujaza fomu hapa yanakuwa yameondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo jingine ni kufanya pendekezo la kuongeza idadi ya wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Mapendekezo yanalenga kuongeza idadi ya wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wa kuchaguliwa kutoka wajumbe 6 ilivyo sasa hadi kuwa wajumbe 10. Tunapendekeza kufanya marekebisho haya kwenye ibara ya 103 ibara ndogo ya 12F na ibara ya 104 ibara ndogo ya kwanza S ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo la 22 ili kuongeza wajumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Hivyo ibara ya 103 ibara ndogo ya 12F isomeke kama ifuatavyo: kwa kuwachagua wajumbe 10 wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, 5 kutoka Tanzania bara na 5 kutoka Zanzibar, wakiwemo wanawake wasiopungua 4, yaani wawili kutoka Tanzania bara na wawili kutoka Zanzibar. Hivyo kwa upande wa ibara 104 ibara ndogo ya kwanza S isomeke kama ifuatavyo: kwa kuwachagua wajumbe 10 wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, 5 kutoka Tanzania bara na 5 kutoka Zanzibar, wakiwemo wanawake wasiopungua 4, wawili kutoka Tanzania Zanzibar na wawili kutoka Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo mengine ni kubadilisha utaratibu wa kura za maoni. Halmashauri Kuu ya CCM inapendekeza kwenu kufanya marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ya 47 ibara ndogo 1 inayotaja wajumbe wa mkutano mkuu wa kata au wadi, ibara ya 60 ibara ndogo ya kwanza inayotaja wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo na ibara ya 73 ibara ndogo ya kwanza inayotaja wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya. Marekebisho haya yanalenga kuongeza idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, wa jimbo ama wa wilaya kwa ajili ya kupiga kura za maoni ya kuwapendekeza wanachama wanaogombea nafasi ya udiwani, ubunge au ujumbe wa baraza la wawakilishi. Hivyo inapendekezwa kuongeza ibara ndogo ya S kwenye ibara ya 47 na kusomeka kama ifuatavyo: kwa madhumuni ya kupiga kura za maoni pamoja na wajumbe waliotajwa kwenye ibara ya 47 kifungu kidogo ibara ndogo ya kwanza A mpaka R, mkutano mkuu wa kata utakuwa na wajumbe wafuatao. Roman 1, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya kila tawi, kata za jimbo ama wilaya husika. Roman 2, wajumbe wa kamati ya uongozi ya kila shina katika kata au jimbo au wilaya husika. Na Roman 3, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kila jumuiya ya CCM katika kila tawi na kata ndani ya eneo hilo. Aidha, inapendekezwa kuongeza ibara ndogo ya T kwenye ibara ya 60 ibara ndogo ya kwanza na kusomeka kama ifuatavyo: kwa madhumuni ya kupiga kura za maoni pamoja na wajumbe waliotajwa kwenye ibara ya 61 A mpaka S, mkutano mkuu wa jimbo utakuwa na wajumbe wafuatao. Roman 1, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya kila tawi, kata katika jimbo au wilaya husika. Roman 2, wajumbe wa kamati ya uongozi ya kila shina la ndani ya kata au jimbo husika. Na Roman 3, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kila jumuiya ya CCM katika kila tawi, kata na jimbo ndani ya jimbo ama wilaya husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kwa heshima wajumbe tunapendekeza kuongeza ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza ZA itakayosemeka kama ifuatavyo: kwa madhumuni ya kupiga kura za maoni pamoja na wajumbe waliotajwa kwenye ibara ya 73 ibara ndogo ya kwanza A mpaka Z, mkutano mkuu wa wilaya utakuwa na wajumbe wafuatao: wajumbe wote wa kamati za siasa za kila tawi ama kata kwenye kata, wadi au wilaya husika. Roman 2, wajumbe wa kamati za uongozi za kila shina kwenye kata au jimbo ama wilaya husika. Na Roman 3, wajumbe wa kamati za utekelezaji za jumuiya za CCM za kila tawi, kata na jimbo katika wilaya husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu huu pia tunapendekeza kwao kuwa na utaratibu wa kuchuja wagombea baada ya kurudisha fomu za kufanyiwa uchujaji na vikao ambavyo vitateua majina yasiyozidi matatu yatakayoruhusiwa kupigwa kura za maoni. Hivyo inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye katiba ibara 91 C, ibara 91 Roman, ibara 91 ibara ndogo ya 6 C kwa kukipa kazi kikao cha kamati ya siasa ya mkoa kufanya uchujaji wa majina ya wagombea nafasi ya diwani, pia kwa ibara 105 ibara ndogo ya 7F kwa kukipa kazi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa kufanya kazi ya uchujaji wa majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi. Vile vile inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye ibara hizo na kusomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 91 ibara ndogo ya 6 C itasomeka: kwa upande wa udiwani, kamati ya siasa ya mkoa itafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata walioomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya mkoa juu ya wanachama atakayependekezwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi husika. Na ibara 105 ibara ndogo ya 7 F itasomeka: kufikiria na kutoa majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni, na badala ya kura za maoni itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM taifa juu ya wanachama wanaomba nafasi ya ubunge na wanachama wanaomba nafasi ya ujumbe wa baraza la wawakilishi kwa uteuzi wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo hayo, naomba kuwasilisha pamoja na matrix husika kwa vifungu vyote tulivyovitaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Katibu Organization. Waheshimiwa wajumbe, marekebisho ya katiba yamewasilishwa. Sasa nitawahoji kifungu baada ya kifungu, tukianza kifungu cha kubadili muundo wa shina, kwamba sasa balozi alikuwa tumempa watu, hatukumpa, tumempa nyumba 10, hatukumpa idadi ya watu. Sasa anapewa vyote, idadi ya nyumba na idadi ya watu, na tumesema kwa mjini na vijijini. Hiyo inaleta marekebisho. Tufanye marekebisho ya kumwongezea balozi idadi ya watu. Tunakubaliana na hilo? Kifungu cha pili kinachobadilishwa ni ibara ya 9 ambayo kwenye katiba yetu inasema mtu akitaka kuomba wanachama ajaze fomu, Lakini sasa tunasema kutokana na mabadiliko ya teknolojia inawezekana kabisa kwamba kituo mtu anachoombea wanachama kina mitandao, kina makompyuta, pengine katibu wetu hapo ana email, katoa email yake. Kwa hiyo sio lazima kujaza fomu. Kwa hiyo mtu anaweza akaomba kupitia mtandao, anaweza akapeleka barua au njia nyingine zozote. Tumeondosha lile sharti la kujaza fomu peke yake. Kwa hiyo haya ndio marekebisho kwenye kifungu cha 9. Yanakubaliwa? Marekebisho mengine ni kuongeza idadi ya wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Kwa nini tunaongeza? Kwa sababu kama tulivyo sasa kwenye kamati kuu, watu wengi tumeingia kwa nafasi zetu na nafasi za uwakilishi wa wananchi, uwakilishi wa mkutano mkuu ni 6 tu, 3 Zanzibar, 3 bara. Sasa tumesema tuongeze uwakilishi kutoka huku kwa wananchi. Kwa hiyo iwe 5 Zanzibar, 5 bara, ili tuwe na watu 10 wanaowakilisha ndani ya kamati kuu sauti za wanachama, na wengine wote wanaingia kwa nafasi zao. Tunakubaliana na hilo? Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha kifungu hicho. Marekebisho mengine tunakwenda kuyafanya ni utaratibu wa kupiga kura za maoni. Hapa sasa tunashughulika na wajumbe. Wajumbe oye! Si mnaijua kazi ya wajumbe waliofanya mkutano uliopita? Sasa ili kuondosha kazi ile, inabidi tuongeze idadi ya wapiga kura, lakini pia kuongeza, kutanua demokrasia kwa wana CCM, kuweka uwanja mpana wa kuchagua wawakilishi wa eneo. Tukiongeza idadi hii tuliyoongeza, inaaminika kwamba sauti ya wana CCM katika eneo ile itakuwa imekuwa na wamemchagua mtu anayekubalika na wengi. Ndiyo kiini cha mapendekezo haya. Tunayakubali. Hivyo idadi za wajumbe katika ngazi tofauti kama ilivyowekwa kwenye marekebisho itakwenda kurekebisha na kuongeza wale ambao tumewaweka. Itakuwa wengi kidogo. Kwa wale waliozoea kucheza na wajumbe wajipange. Lakini kifungu hicho hicho kina utaratibu wa kuchuja wagombea, na kama mlivyosikia kila ngazi itapandisha ngazi ya juu wagombea watatu. Na hii ndio kanuni yetu nadhani ya CCM kwamba kila nafasi itagombewa na watu watatu, lakini watakaopanda kule juu, watakaopendekezwa ni wagombea watatu, labda pale kamati kuu itakavyoona vinginevyo. Tunakubaliana na hilo? Waheshimiwa wajumbe, kama vifungu vyote hivyo tumevikubali, kazi yetu ya marekebisho ya katiba tumeikamilisha. Nawashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.